Nataka nikusaidie, maana na balance somo langu likufae pia na likufae kimaisha. Sikiliza. Hata familia zetu, ndoa ni kanuni. Kama umeokoka, cheki mwenzako mwambie, kama umeokoka ukaishi kwenye ndoa kwa kanuni za kiroho tu, mwambie kila siku mtasuluhishwa na mchungaji. Mtahitaji suluhu kila siku, kwa sababu hujui kanuni za familia. Familia ni kanuni. Ndio maana wanaume wote, hamjambo wanaume, Semeni amina, acheni kujizubaisha.
Tujambo. Amina.
Biblia inasema hivi, enyi wanaume muishi kiroho na wake zenu.
Hapana.
Muishi?
Kwa akili.
Mnaishije?
Kwa akili.
Sio kiroho. Hata madume mengine yameokoka, mengine yanahubiri kanisani, hayana akili ya kuishi na familia. Wanaishi kwenye maombi. Robo, robo, robo. Ndoa haiendi. Kila siku mtagombana. Alafu mmeokoka. Alafu mkija mnapotezea tu kanisani. Haleluya. Nikiambia kila mtu aseme na mke ni mnakumbatiana kanisani, I love you. Wewe sijui ndio nani. Mkifika nyumbani ameshakuwa kingedere sokwe mtu. Ila mkikutana na watu, haleluya, huyu ni mpenzi wangu, mke wangu, sijui nini. Kwa hiyo wanaume nisikilizeni. Ukishindwa kuishi na mke wako huna akili. Nani anabisha? Mcheki tu mwenzako, hata kama mmekunja uso. Wanaume wanaoshindwa kuishi na wake zao hawana, kwa sababu Biblia inasema waishi kwa. Hata mkiniangalia sasa, pastor, sasa mbona unatutimulia? Na watengeneza kwamba hamna akili mkishindwa kuishi na wake zenu. Mwanamke unaishi naye kwa sasa, wewe nenda kila saa tu kwenye magoti, roho yake anadai chumvi, raba saka, Bwana atatenda. Atakwambia narudi kwetu. Huna akili. Huna nini? Hata mkinitizama kwa sura ngumu, wamama nimevaa mseme amina, na watengenezea mazingira mazuri. Naomba hata mnitie moyo kwamba hapa pastor umetusaidia tutaanza kuona mabadiliko nyumbani. Ila sio kumwambia akikukosea kwamba huna akili, utachapwa makofi, maana wewe huna hekima. Anasema enyi wanaume ishini na wake zenu kwa akili. Hata wengine kila saa wako rohoni tu. Unatoa maagizo ya kiroho. Nilipata kesi moja wiki hii, ila kwenye ndoa hana akili. Hamjambo. Kuna watu kanisani wako vizuri sana, nyumbani hawana akili. Wanaume mpo? Mna akili? Haya, tuzione. Basi tutawauliza tukikaa nao kwenye semina ambao hampo, ndio tutajua ukweli. Huyo baba hana akili, lakini mtumishi wa Mungu. Kila mahali ni kunena kwa lugha. Chumbani robo sakaraba. Kule ni akili. Hamjambo. Punga na mnayosema ilikuwa ni msaada kwenye tuta. Haleluya. Kanipigia simu mama atatusaidia. Na mama, Mungu anajua. Eti nyie wanaume ni akili hiyo? Ni ujinga. Chakula hamna nyumbani, wanaweza sema tumuombe Bwana. Niliwaeleza wiki iliyopita kama mpaka vitoto vingine vinakataa kuzaliwa na watumishi wa Mungu, maana vinaona ni mateso. Kila kitu maombi, maombi. Majukumu tunakwepa, tunamsingizia Yesu. Bwana Yesu ingilia kati. Kwa nini kuiona nyota ya kijani mapema? Na hiyo mama, muwe mnazitizama nyota za kijani, sio kila siku za bluu. Na wewe una akili. Ukishakuta mwenzako hana akili, wewe changanya akili.
Hata mkinitizama kwa sura ngumu hii, unajua anaitwa Pastor Azza, mjenga misingi. Hiyo ni misingi tu ya kawaida. Mtoto anaomba kalamu, Bwana hajatenda. Bwana hajatenda. Ha, mtoto anajua mtendaji, eh? Anajua wewe unawajibika. Tafuta tu neno kwamba hebu subiri mwanangu, mambo yatakaa vizuri. Ukishaanza kusukumizia mzigo kwa Mungu ambao ni wa baba, watoto hawakuelewi. Mwisho atasema huyu baba hapa nimekula kwetu. Vitoto vina roho ngumu, vinaishi kwa ugumu kwa sababu vimeanziwa maisha magumu vilipokuwa. Yaani kanazaliwa tu maziwa kakanywa, Bwana hajatenda. Jirani kikienda kwa wenzao soda sio muujiza, mpagani soda zinanyoa, alafu unanena kwa lugha hatunywi soda, sema mama, kwenye kunena kwa lugha soda hazijaja. Puka hivyo hivyo kikavukavu, mwambie anatengeneza maisha. Kanuni. Yule baba ambaye anasema hana akili anamwambia mke wake, hivi tunahitaji kupeleka watoto shule, alafu Mungu ni hoja za wanaokwepa kuwajibika. Eh? Usikwepe kuwajibika. Fuata kanuni ili uishi vizuri. Kanuni zikizingatiwa, hatuna mashaka ya matokeo. Hata yakikwama matokeo, huwa kuna wakati tutaangalia ni wapi tulikosea kanuni, wapi adui ameingia. Adui anachochelesha ni kuvuruga kanuni za kimwili na kanuni za kiroho.